Hey. Sasa ni kidogo kidogo tu. Watu wanachota, ndio wanachota hii vumbi ni kama ni wana sijui wanatoa nini kwa tumbo. Vumbi inaisha hata iwezi maliza wiki moja. Sasa Mwonga kuna deni yangu, acha nimpigie simu. Nijue rada ni gani. Hey, huyu aliniuzia gari second hand. Hello? Samong. Samong. Unanipata? Ni Odiero bwana, hujui namba yangu leo ama ni nini? Hujui hii namba? Leo hujui namba yangu. Habari ya huko nini kwenyu huko Maluli nini pipeline. Na ile mambo kwani ilienda aje bwana? Tangu nikupatie uliniambia juzi unalala njaa na familia, nikakutumia 150, kunaenda aje? Wiki tatu kama hujalipa 150 bwana, hiyo ni maskini type gani? Nauliza ile pesa uliniambia nikukopesa ya 150, mimi iko wapi? Ndio nakuuliza Samong. Kuna vile vitu sio mzuri aje? Kwani wewe unapumua kweli kama 150 unamaliza nayo 3 weeks? Iko wapi pesa yangu yenye nilikupatia unanililia unaenda kulala njaa na watoto? Wacha kutumia jina ya watoto kwa kitu haiko. Hata mimi leo sina, nimekopa, sina mtu wa kukopa. Nilikupatia 150 3 weeks ago. Unirudishie na nini? Na Netflix nini inaitwa aje? Profit juu. Ulisema utarudisha na 200. Samong, hii ndio kitu nasemanga, unasema ati mimi niko na roho mbaya. Hakuna mambo na roho mbaya. Iko wapi pesa nilikukopa? Kopesa? Ulikuwa na expect hii wiki upate pesa. Kwani unalipwanga unafanya kazi wapi bwana? Hata mtu analipwa, hata mtu anaomba omba omba kwa town, haezi pata 150 per day nini? Haezi lipwa, haezi toka na 150 peke yake. Sasa 150 ni kitu unaweka weka pole pole bwana, ndio unirudishe. Wakati ulikuwa unakuja kulia leo hadi hujui hata namba yangu unaniambia, unaniuliza huyo ni nani? Hujuangi hii namba? Nipatie pesa yangu bwana, mimi sipendi mchezo ama nitakujia TV kwa hiyo nyumba yako. Wewe si ulikuwa na kiherehere hapo, umehama kwa mabati ukaenda kwa block, tunaenda kuishi kwa ghorofa pipeline. Sasa hivi mnasumbua watu na kukopa deni. Shilingi 150 unataka kumaliza miezi nayo miezi moja. Kwani mimi nilikuleta Nairobi? Nirudishie pesa yangu, hata mimi sasa sina kitu ya kukula na bibi. Nirudishie, hata mimi niko na familia. Ukikuja kuomba mtu unalialia, unalialia, unalialia. Hata wewe ni mtu mzima, hata mwili yako haiendi na 150. Nikakukopa kisiri hata sikutangazia mtu. Nirudishie pesa, kama sio leo mimi hiyo mambo itakuwa mambo ingine. Heri nikuje nichukue hata ufa yako niuze. Ni 150 peke yake. Wasema tu 150 peke. Wewe wakati ulikuwa unapiga magoti juu ya 150. Wewe una expect kuwa tajiri. Una expect kuomoka. Kama magoti ndio ulipiga chini juu ya 150 unaenda kulia. Bwana, life is not all about food bwana. Life sio chakula peke yake Samong. Kuna vitu mingi, sio lazima ukule. Wewe unajua hata watu wa Safaricom hawezi kupatia loan. Juu wanasikia vile tunabishania 150. Kama 150 ya physical yenye unawezi peana. The big question tonight, 150 yenye nilikupatia iko wapi? Wacha kuniambia ati mambo na oh, yo nyumba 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 nini? Si ulitoka hapo kwa kijiji ukatuambia umeomoka. Unaenda kuishi kwa block. Unadhani block ni kuendelea? Block ni wall tu ndio tofauti. Sisi watu tunaishi kwa kijiji kwani sisi ni wajinga? Tunajua bwana.
Unataka kuenda kuishi mahali ukikarango mena watu wasikii sauti ya mafuta. Sasa hii una kierere ya kukopa watu pesa, kukopa watu pesa kila saa ti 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 Odiero nimekwama, nimekwama. Sasa 150 ni kitu ya kukwamilia. Nitakuja hiyo vitu ziko kwa hiyo nyumba. Mimi nakwambia tu ukweli. Umepewa warning na landlord, that's your problem. Na round hii usikuje kwa kijiji ati ni kuhost. Ni kuhost, sita kuhost. Sita kuhost. Shughulika maisha yako. Na kusaidia pesa na roho safi juu uko na familia, wewe unakaa na hiyo pesa ati sasa una nini? Ukikopesa pesa unaenda kubet. Una bet na hujui hata mambo ya mpira. Una bet nini? Ulipatia Messi nguvu ya kucheza. Ulimwambia akufungie. Bwana, wacha kubetia wanaume wenzako una bet ati Messi atafunga sijui Ronaldo nini nini nini. Au ni marika yako. Umewashinda hata na miaka. Nipatie pesa yako kama mbia bibi yako aende kwa chama ya deni. Nini kwa pesa ya chama anitolee 150 yangu ndio nataka. Hata kama ni kidogo aje nataka hiyo 150 leo. Hiyo 150 ndio imenigawisha na maisha yangu leo. Kama sio hivyo maisha yangu itakuwa mbaya kabisa. Kuna kitu wa hiyo 150 lazima ijazwe ndio ikue. Sitaki hiyo hata 50 ya juu, nitakie hiyo 150. Samong. Samong. Hiyo pesa usipoleta leo, I swear to God. I swear to God. Hiyo pesa usipoleta leo, hakuna mambo na polepole. Mimi nakwambia nataka pesa yangu, hakuna mambo na polepole. Wewe ulihama hapo wakati ulikuwa umehama mpaka ukakomboa. Unahama unaenda pipeline umekomboa mpaka pika. Ati sasa unaenda kwa block. Hiyo block inakusaidia na nini? Mnasumbua watu hapa, mnituacha hapa sisi mnadhani sisi ni wajinga. Si unaenda kwa block. Block inakusaidia nini? Meshinda kukopa watu ni kama sisi hatuna. Nilileta mtu Nairobi. Mtu natosana na wewe, mimi sikuzaa. Mimi sikuzaa mtu anisumbue. Juu mtu nilizaa bado hajafika hiyo age ya kunisumbua. Unanikopa pesa vizuri, sasa hii unaniambia nitakupatia within 2 days. 2 days imegeuka 2 weeks. 2 weeks 150, hata kama wewe ni jobless, hata kama unaombanga bega, kama wewe ni beggar. 2 weeks 150. Hata divide by 2 weeks. Hata ifiki shilingi 2. Bana, do the do before the do does bwana. I want my money. I want my money back. Nitumie pesa yangu. Na hiyo pesa unaweza lipa mingi yenye hujui. Nimekuambia. Mimi na sheria ni hivi. Pesa school fee ndio ilinishinda ya kusoma lawyers. Mimi na sheria ni hivi vile unaona hivi. Cheza na mimi. I want my money. I want my money bwana. Hakuna kitu utakuja tuongee, tunaongea nini na wewe? Kama sio pesa usiongee. Kama sio pesa usiongee. Nataka pesa yangu, nataka kuongeza fuel. Nilinunua gari. Nilinunua gari, nataka pesa yangu bwana. Hiyo mazoeano mimi sipendi. Sasa mwangu wanazoea watu. Unahama kwa block mabati, unaenda kwa block alafu unapigia watu mkelele hapa. Walidhani hatutaomoka, si tumenunua gari.